Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo ni kwamba maafisa wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI sasa wamezingira makao makuu ya gavana wa jimbo la Meru Kawira Mwangaza, ambapo taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba wale ambao ni maafisa wa DCI wameweza kufika nyumbani kwake ama kwenye makao makuu ya gavana wa jimbo la Meru Kawira Mwangaza, ambapo wanaendeleza uchunguzi kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mwanablogu wa Meru, namzungumzia Daniel Muthiani almaarufu kama Sniper. Hayo yanajiri wakati ambapo hapo siku ya jana tuliweza kushuhudia watu watano waliweza kukamatwa, na taarifa ambazo tumepokea kwa sasa ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba baadhi ya maafisa wa DCI wameweza kufika katika makao makuu ya kule kwake gavana wa Meru Kawira Mwangaza, ambapo sasa wanaendeleza uchunguzi. Mengi zaidi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Kumbuka hii ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa kina na tutakuwa tunakufahamisha kwenye habari zetu za hapo mbeleni, lakini ni kwamba maafisa wa DCI wameweza kuwasili nyumbani kwake ama kwenye makao makuu ya gavana wa jimbo la Meru Kawira Mwangaza, tayari kuweza kufanya uchunguzi katika maeneo ya Alba kule Makutano na vilevile maeneo ya Milimani. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Nikirejea nitakuwa nakufahamisha mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii nzima kuhusiana na kifo cha Sniper, ambapo sasa maafisa wa idara ya upelelezi wamesema kwamba wanataka waweze kupewa muda zaidi wa kuweza kufanya uchunguzi. Hakikisha kwamba mtazamaji, unapoachilia comment ya kwako, pia unafuatilia taarifa hizi kwa kina ili kuhakikisha kwamba unapata ukweli wa mambo kuhusiana na taarifa hii.